Hujambo na karibu mwanamichezo katika mbilinge mbilinge za kimichezo. Ni mwendelezo wa mashindano ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba Sports Club leo hii watashuka uwanjani kucheza dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, wakicheza katika ardhi ya ugenini, huku wakiwa na lengo moja tu, kuondoka na alama moja ama kuondoka na alama zote tatu. Lakini pia kesho Young Africans watacheza dhidi ya CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Hii ni Choice Sports, kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Na huyu ni mchambuzi wa soka la Tanzania Amri Kiemba, anasema kiukweli, nimeulizwa na waandishi wengi sana kuhusiana na utaratibu mpya wa Young Africans wakiwa na mechi za kimataifa kumpa hiyo siku mchezaji wao kama sasa hivi kuelekea mchezo wao muhimu wa CAF Champions League dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria siku ya Jumamosi katika uwanja Benjamin Mkapa. Wameamua kuita Pacome Day. Binafsi nina mitazamo miwili, kwanza kibiashara, kwa maana ya kuvuta mashabiki; pili, watu viwanjani ni jambo jema sana, lakini kwa mchezaji pia atafurahia kupata hiyo heshima, lakini sioni kama ina afya kimpira, sababu inaweza kumsababisha mchezaji kupambana kupita kiasi, kutaka kulipa fadhila ikamtoa mchezoni. Lakini pia vipi kwa wale wachezaji ambao hawajacheza mara kwa mara, wanajisikiaje? Maana hawatakuwa na siku hiyo, hawatakuwa na siku yao, na uhakika wa hilo upo kwamba hawatapata siku hiyo. Pacome Day imekuwa maarufu kuliko mchezo wenyewe. Young Africans dhidi ya CR Belouizdad imezidiwa na Pacome Day. Wananchi wanapaswa kubadilisha namna ya kuziendea hizi mechi za kimataifa. Kwa maoni ya Amri Kiemba, yeye anasema siku ya mchezaji imekuwa maarufu kuliko mchezo wenyewe, Yanga dhidi ya CR Belouizdad, yeye akiamini ya kwamba kuna wachezaji watakosa siku kama hiyo ambayo wachezaji ambao wamewahi kupata Maxi Nzengeli, Aziz Ki, Pacome naye kapata, aliwahi kupata Ibrahim Bacca kwa mchezaji mzawa. Je, next time Young Africans wanapaswa kuja na utaratibu mwingine, licha kuwa utaratibu huu ni kama umewalipa kwenye hamasa ya kuendea mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Asante na bye bye. Na hii ni Choice Sports, endelea kusalia nasi ili uweze kupata habari zote za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya soka la Tanzania.